Na tuelekee mkoani Tanga sasa ambapo jeshi la polisi mkoani humo limewaua watu wawili wanaosadikiwa kuwa ni majambazi huku likiendelea kuwasaka wengine wawili waliofanikiwa kutoroka wakati wa makabiliano ya kurushiana risasi na polisi.
Kamanda wa polisi mkoani Tanga, Paul Leonard, amewaambia waandishi wa habari kuwa tukio hilo limetokea katika eneo la kiwanda cha saruji cha Sungura nje kidogo ya jiji la Tanga. Taarifa zaidi anao mwandishi wetu Betha Mwambela kutoka mkoani Tanga.
Siku moja kabla na siku hiyo hiyo ya kuuawa kwa majambazi hao, walifanya matukio mbalimbali ya uporaji katika magari mawili tofauti kwa mtindo wa kutumia kemikali, kuvunja vioo na kisha kuiba vitu ikiwemo kompyuta ya mkononi na pesa taslimu na kukimbia. Jitihada za polisi kwa kushirikiana na wananchi hasa bodaboda ndizo zilizofanikisha zoezi hilo, kama anavyoeleza kamanda wa polisi mkoa wa Tanga, Leonard Paul.
Polisi walipowakaribia walitoa kitu kama bastola kwa nia ya kuwadhuru, na ndipo askari wetu walipojibu na watu wawili walipigwa risasi, watu wanaodhaniwa kuwa ni majambazi, wote wanaume ambao wanakadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 30 hadi 35 na walifariki dunia. Lakini tumekuja kubaini baadhi ya watu ambao walikuwa na kitu kama bastola wawili wamefanikiwa kutoroka.
Dominika Tarimo na Alphonse Nkorongo ni miongoni mwa watu walioibiwa na majambazi hao, na hapa wanaeleza namna hali ilivyokuwa.
Na nilipaki gari upande wa mti, kuna mti wa mwembe mkubwa uko hapo, ndo nilipopaki gari yangu. Nikaingia ofisini kwenda kushughulikia kupata kitambulisho cha kazi kwa ajili ya uhakiki wa vyeti unaoendelea. Basi baada ya kumaliza shughuli yangu yote niliyonipeleka, wakati natoka sasa nije niendee gari yangu ilipopaki, nikakuta uharibifu kwenye gari yangu na wakachukua handbag yangu ambayo ndani ilikuwa ina hela pamoja na vitambulisho vyangu na dayari yangu.
Tukiwa tumekaa pale, kulikuja gari ikapaki pembeni, tukajua labda ni wenzetu, labda ni wahusika wanataka huduma, lakini katika ukaa tulisikia gari yetu inapiga alarm. Tulivyosimama pale kutaka kujua gari yetu kwa nini inapiga alarm, tuligundua kuna gari imepaki pembeni. Kwa hiyo wakati tunatoka kuja kukagua gari letu, gari iliyokuwa imepaki pale ilitoka kwa mwendo kasi, ambapo walipiga kona pale kwa spidi kali sana. Moja kwa moja tulikimbilia kwenye gari kuangalia, tukakuta kuna kioo kimevunjwa, na kufuatia ile gari iliondoka kwa spidi kali ambayo sio ya kawaida, lakini kwa bahati nzuri tulibahatika kupata namba zake T 244 DFI.
Aidha, Kamanda Paul amewataka wakazi wa mkoa wa Tanga kuendelea kutoa ushirikiano na pia amewatoa hofu wananchi na kuahidi kuwa waliokimbia watasakwa mpaka wapatikane ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.
Anam, shukran Betha Mwambela. Nikukumbushe mtazamaji kuendelea kututumia ujumbe wako katika ukurasa wetu wa Facebook TBC.